Shinda, ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapotembea kifua mbele katika ulimwengu uliochanganyikiwa. Utaona Mungu akikupigania katikati ya wachawi. Wewe utalala usingizi, wewe utalala usingizi, maana unaye Bwana, unaye Mwokozi, unaye mtenda miujiza, unaye Mungu mwenye nguvu, unaye mtetezi. Wanaposema kazi hamna, utasema kazi yangu ipo, maana ninaye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Bwana wa uzima, tunaye mponyaji, tunaye mfalme wa falme, tunaye Mungu wa milele, Mungu wa zamani zote, anayekupenda pamoja na jaribu liyo nayo. Yeye ni Mungu, anasema nitakushika kwa mkono wangu, nitakushika kwa mkono wangu, ujapopita kati ya maji mengi hayatakugharikisha, moto hautakuteketeza, maana yuko akushikae. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda mno. Kama tungelijua, tungelitembea kifua mbele. Sisi ni watoto wa kwanza aitwaye Mungu. Shetani hana uwezo, akituonea tutasema, tutakuambia Baba, tutasema kwa Yesu, tutasema kwa Yesu, tutamwambia Yesu aliyekupenda Kalvari, aliyekushinda Kalvari, tutamwambia Mwokozi, yeye ni mwenye nguvu, maana alikushinda, alishinda mauti na kuzimu. Ni nani kama si Mungu atupendaye? Hebu tembea kifua mbele, ujue kwamba unaye Mungu, ujue unaye Baba. Acha kutembea kwa kunyongea. Kataa shetani kukuondolea shauku ya kutokulisoma neno, ukatae mwenyewe, uanze ratiba ya kusoma neno. Achana na maneno ya uongo ya waimbaji. Wengine wanatumia maneno ya Boni Mwaitege kwamba nikianza kusoma Biblia usingizi unakuja. Ni sawa kabisa, acha uje. Na kama mimi usingizi ukija, ninamshukuru Mungu kwa sababu umekuja usingizi, ninalala. Alafu nikiamka ninakumbuka misheni yangu ilikuwa ni kusoma Biblia, naendelea kusoma Biblia. Na hakuna usingizi unaokuja mara mbili. Waulize wanafunzi, anashika kitabu, anakanyaga kwenye maji, analala. Akiamka kitabu kiko hapa, anaendelea kusoma. Matokeo yake anafaulu. Hakuna namna nyingine, unatakiwa upambane kusoma Biblia ili tupate mashujaa, ili tupate mashujaa wenye nguvu, wenye akili, wenye akili wanaojua kwenda na Mungu wao, wenye akili za rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Mema yapo, mema yapo, yapo mema yanahitaji tumjue Mungu, yanahitaji umjue Mungu. Ukimjua Mungu mema yapo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimjua Mungu mema yapo, wala hayajaondoka. Mungu alishasema mema yanakuja, mema yanakuja, lakini tunamjua tunayemtumikia, tunamjua tunayemwabudu, tunajua tunayemwendea, tunamjua. Kama ukimjua, neema yake ipo, uzima upo, uponyaji.